Akasema kubomoa mlango 76,000.
Umesikia wewe mwanaume? Eh? Nataka tuachane.
Basi.
Nataka tuachane.
Hivyo mwanamke unajielewa kweli wewe?
Mama wewe.
Yaani kwamba siku hizi mtu unaamka tu asubuhi na ndoto zako za ajabu huko usiku unamwambia mtu mwachane naye. Tunaachana vipi? Kwa sababu kwanza mimi sijai kukukosea, sijai kukuonyesha ishara yoyote labda nimekuudhi, hatujai kugombana, afu asubuhi tuachane. Tunaachana vipi mama? Eh? Wewe unadhani hata hayo maumivu ambayo unakwenda kuniachia mimi nitaenda kulia na nani? Bora nifanyia hivyo na wewe.
Unavyonitongoza si ukuja tu ukanitongoza nikakukubali au?
Ah, wewe.
Nimeshakwambia nataka tuachane, nataka nikajaribu maisha na huko, nikaangalia na sehemu nyingine.
Sema sikiza nikwambie kitu sawa. Hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja. Alafu pia hakuna mwanaume mnyonge. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo usifikirie kwamba unavyonitisha tuachane eti mimi labda nitalia sana au vipi. Mimi mwenyewe nataka hivyo hivyo, afu nilikuwa nataka nikuache toka kitambo. Na nashukuru Mungu leo umelianzisha wewe. Alafu umeona hapa geto waishakuja mademu kibao. Mademu kibao mimi na kalenda nao na wanaendelea kuja. Kwa hiyo unitishi wala nini? Fresh tuachane.
Hasa sikia. Yaani sijui ulikuwa una wanawake, sijui ulikuwa unaingiza wanawake, hainihusu. Neno moja tu, nataka tuachane. Na ndio tushaachana.
We taratibu mlango wangu, mshenzi nini?
A few moments later.
Kumekucha, kumekucha.
Kuna nini mbona
Umesikia? Mimi mwenzako hata sitaki nitumie sijui manguvu mengi. Nataka tuongee mambo ya kiserikali tu tuelewane. Unajua iko vipi jirani? Yule mwanamke wangu ambaye nikwambia kwamba huyu ndo mama la mama, kuachana na wale mademu na waingizaga. Sasa leo asubuhi tukaamka kaniambia tuachane. Na ameniacha bila hata sababu, yani mpaka sasa hivi najiuliza shida ni nini. Lakini ndio ishakuwa kashaniacha, umeelewa? Sasa mimi na wewe tunajuana. Kuna muda wako unakuwa unaleta mabwana huko ndani nini, mimi mwenyewe naita mademu. Sasa kitu ambacho mimi nachokitaka, yani tu cancel. Wewe mabwana zako achana nao, mimi mwenyewe mademu niachane nao, yani tujenge mahusiano kwa sababu hata wewe mwenyewe shahidi na kufuatiliaga toka kitambo.
Jirani bwana, ndio kuvutana kote huko. Sasa sikiliza jirani, nikwambie, mimi sio kwamba nakukataa, sawa? Ila mimi na matatizo.
Sasa matatizo gani na wewe si ndio uniambie? Yani hapa nataka tuzungumze, tuambizane ukweli.
Kweli?
Mm.
Na matatizo wewe?
Ah, wewe sasa ndio uniambie.
Haya, sasa subiri kwanza. Nikuja.
Sasa unaenda wapi?
Nakuja, subiri. Si unataka kujua nina matatizo gani? Mwenzako nimeungua, majibu hayo.
Na kweli nasoma positive.
Kwa hiyo Goodbye.
Kwa hiyo kuhusu nini?